Ufahamu ukamjua Mungu, utakuwa hodari. Lakini jambo la pili au faida ya pili, utatenda mambo makubwa. Utatenda mambo makubwa. Maana yake kwako kutakuwa kunatendeka mambo makubwa. Kumbuka, hatuwezi kutenda sisi wenyewe, lakini yuko anayetutia nguvu, yuko anayetuwezesha. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20. Atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyatendayo, kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ina maana ndani yetu kuna nguvu. Kila aliyeokoka ndani yake kuna nguvu, na hiyo nguvu ili itende kazi, haitendi tu kazi yenyewe. Na ndio maana unaweza kuwa una nguvu ndani yako, lakini bado ukaonewa, lakini bado ukaishi maisha ya kunyanyasika. Ni kwa sababu hujajua ulichonacho ndani. Mtume Paulo anasema ya kwamba iko nguvu inakaa ndani yetu. Kuna nguvu inakaa ndani yetu. Utamwona Mtume Paulo huyu huyu kwenye kitabu cha Warumi. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Warumi ile sura ya 8. Utaona Mtume Paulo anachoongelea hapa kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 11. Anasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Anasema lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu, maana yake Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ambaye huyu Roho wa Mungu ndiye aliyemfufua Yesu. Anasema ikiwa anakaa ndani yenu, ikiwa anakaa ndani yenu, ikiwa anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake atazihuisha, atazirejesha hali zenu za mwilini ambazo ziko katika hali ya kufa. Hali zetu za mwilini ni zipi sasa? Si tu afya, lakini nini ambacho nakifanya kwa namna ya mwilini? Inawezekana una biashara yako lakini inakufa. Inawezekana una mradi wako lakini mradi unakufa. Maana yake ni vitu vyako vya mwilini ambavyo vinakufanya wewe ule, vinakufanya wewe uvae, vinakufanya wewe na value fulani hapa duniani. Anasema kuna anayekaa ndani yetu, ana uwezo wa kuihuisha hali zilizokufa. Hali zilizokufa. Inawezekana hali ndani yako imekufa ya kuomba. Watu wanapoomba wewe huna cha kuomba. Ina maana ndani yako kwenye eneo la kuomba kuna fuse imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wale mafundi umeme kwa mfano, unaona hii feni hii haizunguki. Hii feni haizunguki, fundi akija hapa atakwambia fuse imeungua. Ndiyo maana haizunguki. Anachokifanya fundi yeye anakwambia nunua fuse, anakuja anaibandika fuse, alafu unaona inazunguka. Kwa nini haizunguki? Kwa sababu fuse imeungua. Ndio vile vile jinsi ambavyo ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu kuna vitu Mungu amewekeza ambavyo vitusaidie kwenda kupiga hatua kwenda mahali katika maisha yetu ya kiroho. Mapambano ya kila siku yanatokea, kuna nguvu Mungu ameweka ndani yetu ili kwamba tuweze kumanage hizo situation ambazo zinatokea. Sasa kama kuna fuse imeungua, Biblia inasema Roho aliyemfufua Yesu anakaa ndani yetu, ana uwezo wa kuhuisha. Neno kuhuisha maana yake ni kufufua. Neno kufufua maana yake ni kurejesha upya. Maana yake ni kurudisha uhai. Ni maombi yangu uhai urudishwe kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Ni eneo gani kwenye maisha yako limekufa? Ni eneo la ibada. Kuna watu hana appetite kabisa ya ibada. Yaani swala la kwenda ibadani kwake yeye hajisikii na anajilazimisha mpaka asukumwe, lakini yeye kama yeye Ana hilo ndani yake, maana kuna eneo ndani yake, kwa sababu lazima Mungu alipotuumba ameweka kiu ndani yetu ya kumwabudu yeye, ameweka kiu ndani yetu ya kumkaribia yeye. Ina maana kama ndani yako hujisikii raha kumkaribia yeye, ina maana kuna eneo ambalo kwenye maisha yako lilishauawa, lilishakufa, hakuna uwezo ulio ndani yako, lakini yuko Roho Mtakatifu na mtangaza asubuhi ya leo, ana uwezo kuhuisha lile eneo na lile eneo likafanya kazi upya kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unaona faida ya kwanza, unapomjua Mungu unakuwa hodari. Lakini faida ya pili, unatenda mambo makubwa, unatenda issues kubwa. Na huwezi kutenda mambo makubwa, hauwezi kutenda mambo makubwa kama hakuna nguvu inayokusaidia kuyatenda hayo mambo makubwa. Na ndiyo maana lazima kuna nguvu inakaa ndani yako. Kuna kisima cha nguvu kiko ndani yako, kuna power iko ndani yako, kuna uwezo uko ndani yako, lakini inawezekana huo uwezo umefinyiliwa, umegandamizwa, umeshikiliwa. Leo ni maombi yangu ule uwezo ulionao uachiliwe katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatangaza asubuhi ya leo ule uweza ulio ndani yangu wa kufanya mambo makubwa uachiliwe kwa jina la Yesu. Kufanya biashara kubwa, kufanya miradi mikubwa, nasema achia kuanzia sasa. Kila mtu aliyeumbwa Mungu amemwekea uwezo ndani yake wa kufanya vitu vikubwa, sio vitu vidogo, sio vitu vya kufikirika, ni vitu vikubwa. Kama ni biashara, lazima uwe na biashara kubwa. Kama ni mradi, umeanzisha mradi, lazima uwe na mradi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lazima uwe na mradi mkubwa? Kwa sababu kuna nguvu inatenda kazi ndani yako, kuna nguvu iko ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu au unatakiwa kujua wewe ni kupata ufahamu wa kutosha juu ya hilo eneo au juu ya hicho kitu. Kwa hiyo faida ya tatu ya kumjua Mungu, faida ya tatu ya kumjua Mungu ni kujua mapenzi ya Mungu. Nini anachokipenda Mungu, nini hakipendi Mungu. Kwa tumeona kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 17, mpate kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Mpate kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni topic ya muhimu sana. Ina maana Mungu siku zote analenga kwamba kila mmoja afahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Na ufahamu wa rohoni ndio utakao kusaidia wewe kuyajua mapenzi ya Mungu. Na huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu kama huna huo ufahamu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2. Kitabu cha Warumi ile sura ya 12 na ule mstari wa 2. Kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari ule wa 12 mstari wa 2. Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Hilo neno namna, hilo neno namna linaitwa kanuni. Yaani dunia ina kanuni zake, ina namna zake. Ndio maana Jumapili iliyopita nilikufundisha kwa habari ya sheria na kanuni za asili zinazoongoza maisha ya watu. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, yani kanuni za dunia hii msizifuatishe. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema, mapenzi ya Mungu yaliyo mema, mpate kufahamu. Kumbe kuna uhitaji mkubwa sana ambao Mungu anataka kila mtu aliye mtoto wake awe nao, kufahamu mapenzi yake yaliyo makamilifu. Ina maana kuna mapenzi yasiyo makamilifu, lakini kuna mapenzi yaliyo makamilifu. Na huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu kama huna ufahamu wa kiroho juu ya hayo au juu ya kuyatambua hayo mapenzi makamilifu ya kimungu.
Na unaweza kujikuta unafanya na unachokifanya baadaye mwisho wa siku ukaona umefanya kazi kubwa, kumbe hakuna kazi uliyoifanya. Kwa nini? Kwa sababu hukujua ni nini yaliyo mapenzi makamilifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21. Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21. Angalia hili neno ambalo ni neno la kuhuzunisha kimsingi, kwa sababu Mungu au Yesu akiwa duniani anaongea na wanafunzi, anaongea kuhusiana na watu ambao wanajihadaa na kufanya mambo kadha wa kadha, na mwisho wa siku wanajikuta hawajafanya kitu ambacho kilikuwa ndicho makusudi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu wa mbinguni. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Sio kila mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anayesema Yesu Bwana wa majeshi. Sio kila mtu. Haya ni maneno anayesema Yesu. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Ina maana kusema tu Bwana Yesu asifiwe sio tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema si wote waniambiao Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kuna tofauti ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Ni vitu viwili tofauti. Unapokuta mahala Biblia inaongea kwa habari ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anaongelea kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Kuna empire, kuna mji uko mbinguni. Kuna Paris iko mbinguni. Kuna headquarter iko mbinguni. Kuna mji ambao umetengenezwa, hawaingii walio wanyonge kule. Anasema huo umetengenezwa tayari na umepambwa kama bibi harusi tayari kwa mumewe. Na mji huu hakitaingia kinyonge. Maana yake ni mahala palipotengenezwa. Utaona maandiko yanasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, yanipasa mimi niende nikawaandalie makao, ili kwamba pale nitakapokuwepo mimi na ninyi muwepo. Maana yake Yesu ameenda kuandaa mji, ameenda kuandaa mahala ambapo watu wote waliookoka, watu wote waliompokea Yesu na wakatunza mavazi yao, hawakujitia uchafu. Unajua kuna swala la kuokoka na ukajisahau, lakini kuna swala ambalo ni la muhimu sana baada ya kuokoka, mwenendo wako unaendeleaje mpaka mwisho baada ya kuokoka? Watu wengi wameambiwa tu kwamba wokovu ni tiketi kwenda mbinguni, kwamba nishaokoka mimi, hakuna anayenitisha, nishaokoka tayari. Lakini mwenendo wako ukoje? Maandiko yanasema wale wasioyatia mavazi yao uchafu. Maana yake bado unaendelea kulitunza hilo vazi. Inawezekana vazi lako umelitia uchafu, ndiyo maana iko damu ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo ipo kwa ajili ya kutuosha, ipo kwa ajili ya kuosha mavazi yetu, iko kwa ajili ya kutakasa na kuondoa madoa ya mavazi yetu, ili tunaposimama mbele yake tusije kuwa na aibu, tukaonekana mavazi yetu yamekuwa na madoa madoa. Iko damu ya mwanakondoo leo naitangaza, imemwagika kwa ajili yako ili ikutakase, ili ikusafishe. Haikusafishi tu siku uliyookoka, inaendelea kusafisha kila itwapo leo. Hata leo asubuhi ukiitaka yaweza kusafisha tena, hata mchana yaweza kusafisha tena. Yenyewe ina uwezo wa kusafisha kila wakati. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, katika Torati karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Na nikwambie kuna watu hawajui nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu ni nguvu kubwa sana. Ni nguvu yenye uwezo wa kusafisha, ni nguvu yenye uwezo wa kuondoa, ni nguvu yenye uwezo wa kurehemu, ni nguvu yenye uwezo wa kusafisha, ni nguvu ambayo ina uwezo wa kumfanya hata aliye mgonjwa akapona, ni nguvu inayomfanya mtu hata aliyefungwa kwenye minyororo akafunguliwa minyororo yake. Na itangaza hiyo damu kwenye ukoo wako na kwenye familia yako na kwenye biashara yako, itende kazi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na ingali inatenda kazi, haikutenda kazi tu miaka 2000 iliyopita, ingali inatenda kazi mpaka leo, mpaka saa hii inayoongea inaendelea kutenda kazi. Hata kama nikiacha kuongea itaendelea kutenda kazi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa, ina uwezo wa kuondoa, maana inanenwa katika Torati, karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu hapana ondoleo. Leo na amuru kupitia damu ya Yesu Kristo liweze kuwepo ondoleo la magonjwa yako, ondoleo la laana zako na mateso yako. Hebu sema ondoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kuondoa, ina uwezo wa kuondoa, inaweza kuondoa huzuni, inaweza kuondoa magonjwa, inaweza kuondoa laana, inaweza kuondoa chochote kile ambacho unahisi kinakutesa na kinakuonea. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona swala la mtu kuokoka na kwenda kanisani sio mwisho. Unaweza ukawa umeokoka na ukaenda kanisani na ukatoa pepo na ukasaidia yatima, ukasaidia wajane, ukasapoti watumishi wa Mungu, lakini kuna jambo la muhimu lazima ulijue. Kuna kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu, na chochote unachofanya lazima ujue, je, ni mapenzi ya Mungu? Usifanye. Ndiyo maana lazima ujue wajibu baada ya kuitwa. Baada ya kuwa umeokoka lazima ujue wajibu. Wajibu wako ni nini katika msafara wako wa kwenda mbinguni? Wajibu wako ni nini? Unapojua wajibu wako ni jambo la muhimu, na mapenzi ya Mungu kwa taarifa yako ni siri. Hapo sasa ndiko mahala ambako wakati mwingine tunashindwa kumwelewa Mungu. Kwa nini mapenzi yake ameweka kuwa ya siri? Jaribu kuangalia hapo, anaongelea kwamba si kila mtu aniambaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana kule kufanya mapenzi ya Baba yake Yesu aliye mbinguni, huko ndiko ambacho anakitaka, kwamba baada ya kuwa wewe umeokolewa, baada ya kuwa umeitwa kutokea gizani umekuja nuruni, nini ambacho unakifanya? Nini ambacho unatenda? Hicho ni cha muhimu sana katika maisha yako ya wokovu. Hatujiishi tu hivi na tukajipangia tu. Hicho kitu hakipo. Ziko principle baada ya kuingia ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuna kanuni ambazo lazima tuzifuate. Kuna mambo tunapaswa kufanya na kuna mambo hatupaswi kufanya. Ingawa yote ni halali, ingawa yote ni halali kwako, lakini si yote yanayofaa. Ingawa yote ni halali, lakini huwezi kutoa uwezo wa kitu chini ya uwezo wa kitu chochote. Ina maana lazima utambue, lazima ujue wajibu wako ni nini wewe kama Mkristo na kama mtu ambaye anataraja la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema ule mstari wa 22, wengine wataniambia. Anasema hivi, najua tu hapa mlioko hapa, wengine mtaniambia. Mtaniambiaje? Kwa jina lako tulitoa pepo. Kwa jina lako tulisifu na kuabudu. Kwa jina lako tulisaidia wajane na yatima. Alafu nini Yesu anajibu? Anasema ondokeni kwangu ninyi watenda maovu, siwajui. Ni maovu gani tumeyatenda katika haya? Hamkujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ina maana kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kutenda yasiyo mapenzi ya Mungu kwa kutokujua mapenzi ya Mungu. Ina Maana swala kujua mapenzi ya Mungu ni la muhimu. Ndiyo maana Paulo anasema msio wajinga, msio wajinga bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Maanake hama kwenye eneo la ujinga. Ujinga ni mtu asiyejua kitu, na siku zote adui ana uwezo kumfanya mtu akaishi kwenye eneo la ujinga, kwenye eneo la kutokufahamu, kwenye eneo la kutokutambua. Wakati mwingine adui anaenda kufunga fahamu za watu ili tu asijue anachopaswa au anachotakiwa kujua kufanya. Hebu angalia kwenye kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 26. Kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 26. Kumbuka somo langu, mifumo ya fahamu ya rohoni. Kuna eneo la ufahamu wako wa rohoni, ule mfumo wa kufahamu vitu unatakiwa uachiliwe ili uvifahamu vitu kwa undani wake na kwa mapana yake na kwa kina chake. Maana yake Mungu anataka hicho. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 26, wapate tena fahamu zao. Zilienda wapi? Ina maana zilikuwa zimefungwa, zilikuwa zimeshikiliwa. Alafu angalia anapoendelea kusema Mtume Paulo akimwambia Timotheo, wapate tena kufahamu, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Aha. Kumbe shetani ana uwezo wa kufumba fahamu za mtu, alafu akamletea mapenzi yasiyo makamilifu, na ukajikuta wewe unafanya vitu ukiwa unajua 100% kwamba unachofanya ni correct, unachofanya ni sahihi, lakini kumbe ni wrong, si sahihi. Lakini kwa nini si sahihi? Au kwa nini hujui sio sahihi? Umefungwa fahamu na umejikuta umeingia kwenye mtego wa Ibilisi. Tayari umenaswa na Ibilisi wewe bila kujua, na unapelekwa. Na hata kama angetokea mtu akakwambia uko wrong, huwezi kumwelewa, huwezi kumkubalia, na uko tayari kukubali. Utamuuliza niko wrong kivipi? Na jambo la jepesi ambalo litatokea tu, wananionea wivu, watakuwa wananionea wivu. Kuna wivu tu hapa, kuna chuki binafsi tu hapa, yaani kuna chuki tu binafsi hapa. Kwa nini wameanza kuinuka kiasi? Kumbe hauko sawa, lakini kuna jicho limeona kwamba hauko sawa, hicho unachofanya sicho. Na anaweza kuwa huyo mtu anakupa na evidence, lakini kwa sababu ufahamu wako umekamatwa, ufahamu wako umeshikiliwa, maana yake kuna disconnection kwenye ufahamu wako wa rohoni. Mfumo wako wa ufahamu wa rohoni umeshakatwa, hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo unakwenda tu, hakuna kitu ambacho ndani yako unakifahamu nini ambacho unafanya. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kuna watu wana uwezo wa kushikiliwa fahamu zao, zikashikiliwa fahamu na wakajikuta wamenaswa katika mtego wa Ibilisi, na wanajikuta wanafanya yaliyo mapenzi ya Ibilisi bila kujua. Unapoteza muda wako mwingi hapa duniani wa kufanya kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu. Unafanya vitu ambavyo si makusudi ya Mungu. Sikiliza, Mungu anataka ufahamu wako kwanza uachiliwe, kwanza uwe huru. Maana yake eneo lako la ufahamu kama limeshikiliwa, maana yake hata kama ungefundishwa kiasi gani, hakuna kitakachokaa ndani yako, hakuna utakachoingiza kipya ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako. Na kuna mahala Yesu anasema kwamba wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Cha kwanza lazima umkaribishe Mungu katika fahamu yako. Aidha kuna shetani kwenye ufahamu wako au kuna Mungu katika fahamu zako.
Mungu akikaa kwenye fahamu zetu, hata akili zetu zitakuwa sawa. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza. Kuanzia ule mstari wa 28, nianzie hapo. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza, nianze mstari wa 28. Kumbuka, shetani ana uwezo wa kuegama kwenye fahamu za mtu, na unaweza kuwa na shetani kwenye ufahamu wako. Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wayafanye yasiyowapasa. Kwa nini wanafanya yasiyowapasa? Kwanza, Biblia inasema wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Kila kitendo wao kukataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha. Biblia inasema Mungu akawaacha wafuate akili zao wenyewe. Na ndio maana kuna mtu unaweza kuhisi una akili, kumbe huna akili. Mtume Paulo anasema hivi, tumieni akili ipasavyo na msitende dhambi. Kuna mahala Biblia inasema wala msizitegemee akili zenu wenyewe. Kwa nini Mungu maneno haya ni kana kwamba yananichanganya akili? Hayachanganyi akili. Lazima ujue nini ambacho anaelezea Sulemani kwenye Mithali, na lazima ujue nini ambacho anaelezea Mtume Paulo kwenye nyaraka zake. Anasema tumieni akili ila msitende dhambi. Ina maana hizo akili kwanza lazima ufahamu wako uwe na Mungu. Ukikataa sasa, kukataa Mungu au kumkataa Mungu kwenye fahamu maana yake nini? Biblia inasema wapumbavu wamesema hakuna Mungu duniani. Mungu yupo. Kile kitendo tu cha kusema hakuna Mungu. Hasa hakuna Mungu, hakuna mtu anaweza kusema specifically kwa kinywa chake hakuna Mungu. Lakini kule kukataa kuongozwa na kile ambacho Mungu angetaka akuongoze, huko ni kumkataa. Siko tayari mimi kuongozwa na yeyote, niko tayari kujiongoza mwenyewe. Nimesoma, nina elimu, nina mali, sijaona mtu akuniongoza hapa. Hicho tayari maana yake umejimwambafai, maana yake wanataka kwenda peke yako. Na watu wa namna hiyo huwa wanaanguka katika mtego wa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ameshika fahamu zao. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanatakiwa warudishiwe fahamu zao, kwa sababu fahamu zao zilishatekwa, zilishanaswa mahali na wameziweka rehani mahala hawawezi kwenda. Kwa hiyo kuna vitu haviwezi kwenda, wanajikuta wanaishi maisha yao yote kutenda yaliyo mapenzi ya shetani bila wao kujua. Anasema wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawacha. Mungu ukimhitaji anakuja. Mungu halazimishi. Mungu huwa hamlazimishi mtu. Mungu ameweka kitu kinaitwa utii. Ni sheria yake. Ukikubali kutii utakula mema ya nchi, lakini ukiasi utaangamizwa kwa upanga. Ila ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukiasi, kuasi maana yake ni kuto kuyatii aliyoyasema Mungu. Huko ndo kunaitwa kuasi. Anasema mtu wa namna hiyo ataangamizwa kwa upanga. Hasa sio lazima atokee mtu akukata upanga, no, lakini kuna mambo ambayo Yataanza kuharibika, maana kuna upanga utaanza kupitia biashara zako, kazi yako, maana vitu vinaanza kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu umekataa yale ambayo unatakiwa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri kuweka Mungu katika fahamu zetu. Ujazo ufahamu. Lazima sasa uanze kutambua au kujaza ufahamu wako mapenzi ya Mungu. Ufahamu wako anza kuujaza mapenzi ya Mungu. Angalia vile ambavyo Mungu anavihitaji, ndivyo ambavyo ujiweke kwenye fahamu zako. Kama ni kuona, ona yaliyo mapenzi ya Mungu. Kama ni kusikia, sikia yaliyo mapenzi ya Mungu. Kama ni kujifunza, jifunze yaliyo mapenzi ya Mungu. Usijifunze tu kwa sababu kuna uhuru wa kujifunza. Usione tu kwa sababu kuna uhuru wa kuona. Utakuta watu wanasema macho hayana pazia. Ni sawa, macho hayana pazia. Macho yana uhuru wa kuona chochote, lakini si vyote vinaofaa. Ingawa macho yana uhuru wa kuona. Kwa hiyo lazima ufike mahala uanze kujaza ufahamu wako. Ufahamu wako unaujaza nini? Hilo ndio jambo la muhimu. Lazima uanze kujaza ufahamu wako mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza ambacho lazima kikusaidie in general, hapo bado hujaingia ndani zaidi. Cha kwanza lazima ujue ni mapenzi ya Mungu kusoma Biblia. Ni mapenzi ya Mungu kusoma Biblia. Wewe kama Mkristo lazima uwe na Biblia yako. Lazima uwe na Biblia. Kama huna Biblia, mbingu inakushangaa. Utayapata wapi mapenzi ya Mungu? Kwa sababu mapenzi ya Mungu cha kwanza ni kusoma Biblia, neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, anawaambia waliomwamini. Hapa Yesu anaongea na waamini, haongei na wasioamini, haongei na wasiomwamini, anaongea na waliomwamini, walioamua kujitenga, wakaamua kumfollow Kristo. Ndio anaongea nao. Sasa lazima uangalie kwa kwenye fungu gani. Anaongea na waliomwamini, anasikia ninyi mlioniamini mkikaa katika neno langu, kinachofuata mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Aha. Kumbe Kristo au Yesu anachotaka ni wanafunzi. Sasa kwa nini anataka wanafunzi? Ila sisi kwa kutokujua tunachokitaka ni washirika. Unaona tofauti ya washirika na wanafunzi. Yesu alipokuja duniani akaanza ministry yake, Jesus Christ ministry. Alipoanza vision yake, malengo yake ni kupata wanafunzi, sio washirika, sio waumini. Kwa nini? Kwa nini kutaka wanafunzi? Mwanafunzi hata kama angekuwa na ndevu, ila mshirika akiwa na ndevu, mshirika akiwa yuko mahala fulani dignity, you know. Mimi sasa kujifunza, sio kupoteza muda wangu wa kukaa hapa nikaanza kujifunza na shughuli nyingi, biashara zangu zinanitegemea, zinanisubiri taa kujua. Huyo si Yesu hataki wetu watu wa namna hiyo, anahitaji wanafunzi. Sasa kuna karakta na kuna tabia za wanafunzi. Mtu yote ulioko hapa, mzee wangu Dominic hapa ni mtu mzima, ana 40 inaendelea kule 40 na ana 50 inaendelea kule juu. Lakini akisema tu nimeamua kwenda chuo, kwenda kusoma, shule hawaangalii wewe ni baba wa familia watoto wangapi, Haangalii. Haangalii una mke au huna mke, hiyo haangalii. Unapoingia darasani wewe ni mwanafunzi, na teacher akikaa darasani pale lecture anaongea na wanafunzi, haongei na wazazi. Sio kama unaelewa, haongei na wazazi, anaongea na wanafunzi waliokuja kujifunza na wameamua kuchagua kozi yake, na yeye ndiyo lecturer wa hiyo kozi. Asijifanye wewe ni Baba Juma. Unaingia hapa, unajua mimi ni Baba Juma na watoto wawili kule nyumbani na wananitegemea sana, wananiamini sana. Ni wa kwako wewe, kutoka hapa ndio nyumbani wewe ni baba, hapa ni mwanafunzi. Maana yake uko tayari kusikiliza na kufuata kile mwalimu anachosema. Usipofuata ni juu yako. Na ziko sheria, kuna shule nyingine zina sheria kwamba lazima ukiingia kwenye hii shule kuna kanuni hii na hii na hii na hii na hii, na unapewa hata kabla hujaanza. Ukizikiuka hizo unarudi nyumbani unapewa suspension. Hatuhitaji mtoto namna hii, au anaitwa mzazi. Mzazi, mwanao kuna 1 2 3 4 5, mrekebishe. Asipojirekebisha tutamfukuza. Kwa sababu nini? Hata kama huyo mzazi alikuwa ni bosi, kuna sheria ziko shule ambazo lazima mtoto wake azifuate. Hata kama huyo mzazi angekuwa na fedha kiasi gani, lakini bado angempeleka mtoto shule. Hawezi kuwa na fedha akamwambia mwanangu nitakufundisha nyumbani, hicho kitu hakipo. Unajua nitakufundisha nyumbani mwanangu, tata watu walimu. Mwisho wa siku atakuwa kafanya mtihani wa NECTA. Unaenda kufanyia wapi? Hujasajiliwa. Hauonyeshi mahala popote ulipopita shule gani. Tunajua mimi nina fedha sana, watu wangu mimi nitakuwa nafanya naleta walimu waje wanifundishe nyumbani. Wewe. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Lazima awe amesajiliwa kwenye shule mojawapo. Na taarifa zake zimefika kwenye Wizara ya Elimu na anafahamika na ziko document ambazo zinaonyesha yeye. Kwa hiyo maana yake mwanafunzi siku zote ni kujifunza. Sasa Yesu anasema ninyi mlionifuata, cha kwanza ninachotaka mjifunze maneno yangu muyafuate, na mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mimi nahitaji wanafunzi. Na anasema wanafunzi, mtu akifika kwenye level ya wanafunzi, kujua kweli ni garanti. Kwa nini huwezi kujua kweli? Huwezi kuijua kweli kwa sababu sio mwanafunzi, au ni mwanafunzi mtukutu, mwanafunzi asiyeingia darasani, mwanafunzi ambaye vipindi vya darasani anavikwepa. Weza akaingia darasani, haingii darasani. Akija darasani hana daftari, hana kalamu, hana kitabu cha ziada. Hawezi kuwa mwanafunzi. Atakuwa mwanafunzi tu jina, lakini sio mwanafunzi kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni nini? Cha kwanza ni kusoma Biblia. Kwenye kusoma Biblia, neno la Mungu, maana yake ndipo unaingiza mapenzi ya Mungu ndani ya fahamu zako. Unaanza kuwekeza mapenzi ya Mungu ndani ya fahamu zako. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Tumwangalie Mtume Paulo anaongelea nini kwenye Wakolosai hapa. Sura ya kwanza mstari wa 9. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 9. Anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho. Ufahamu wa roho. Hatuachi kufanya dua na maombi kwa ajili yenu ili Maarifa ya mapenzi yake. Aha, kumbe kuna maarifa ya mapenzi yake na anataka tujazwe hayo. Na Mtume Paulo akawa analiombea kanisa, anawaombea Wakolosai ili kwamba wajazwe maarifa. Maana yake wawe tayari kujifunza, wawe tayari kutafuta maarifa ya Mungu, mapenzi ya Mungu wayajue. Na anasema katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Aha, kumbe maarifa ya mapenzi yake ndiyo yanayofanya uwe na hekima, ndiyo yanayofanya uwe na ufahamu wa rohoni. Sana ufahamu wa rohoni, ufahamu wa rohoni unamfanya mtu kutambua. Mtu mwenye ufahamu wa rohoni, mtu mwenye ufahamu wa rohoni amejiweka vizuri, huwezi kumdanganya kitu. Unapotamka kitu wewe, hata kama umemdanganya yeye, kwake humdanganyi, kwa sababu ana ufahamu wa rohoni. Ana uwezo wa kuweza kunusa kwa pua za rohoni, ana uwezo wa kuonja kwa ulimi wa rohoni, ana uwezo wa kugusa kwa ngozi ya rohoni, ana uwezo wa kusikia kwa sikio la rohoni, ana uwezo wa kusema kwa kinywa cha rohoni. Ana uwezo. Kwa nini? Ana ufahamu wa rohoni. Maana yake mlango wake, mfumo wa ufahamu wa rohoni uko active. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapenzi, kuna maarifa ya mapenzi yake Mungu ameyajaza ndani, yako ndani yake. Ameyapata wapi? Ameyapata cha kwanza kwa kusoma Biblia. Hakuna kitu kigumu kama kusoma neno la Mungu. Ni rahisi kusoma darasa na gazeti la udaku. Ni rahisi sana. Unaweza kusoma hata matatu kwa masaa mawili au lisaa moja. Lakini mwambie mtu kaa hapo nusu saa tusoma Biblia. Akasoma mstari mmoja akaona bwana hata sielewi. Anatupa kule, anaachana na mambo ya Biblia. Sema acha kwanza relax, ufahamu wangu naona hauko sawa. Naona kama moyoni sijisikii vizuri, naona siko free sana. Kuna vitu vinatembea kwenye mwili. Kwa hiyo baadaye nitasoma baadaye. Naona uwepo wa Bwana haukushuka. Hatusomi kwa sababu uwepo wa Mungu umeshuka. Hapana. Lakini kwa nini upinzani katika ulimwengu wa roho? Maana yake kuna upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Upande wa shetani hawataki upate maarifa ya mapenzi yake. Ni kwa sababu wanajua ukipata maarifa utakuwa na hekima, lakini utakuwa na ufahamu wa rohoni. Utakuwa na ufahamu wa rohoni. Unapoenda shule ukasoma kozi ya IT, maana yake unakuwa na ufahamu wa mwilini kwenye mambo yanayohusu IT. Sasa ni mkali wa IT, mkali wa IT. Maana yake ana ufahamu wa kutosha kwa habari ya kompyuta. Huwezi kumtisha kwenye eneo la program. Anazifahamu kwa sababu ana ufahamu. Maana yake amepata maarifa ya kutosha. Vile vile kwenye mtu wa rohoni, na yeye anajua apate ufahamu wa rohoni. Anaupata wapi? Anakuwaje na ufahamu wa rohoni kama hana maarifa ya mapenzi yake? Na ndiyo maana sio kila kitu cha kujifunza. Chaguo la kujifunza. Unaweza kujifunza ukaingiza maarifa ndani yako yakupa ufahamu wa rohoni, lakini upande wa shetani. Unamfahamu shetani sana kuliko Mungu. Na maandiko yasema, hayasemi mjue sana shetani ili uwe na amani na amani. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na ndipo mema. Ukimjua shetani, hofu itakujia, mashaka atakujia, woga utakujia. Kwa hiyo utakuwa unaishi kwa tahadhari sana. Kuna watu wanaishi kwa tahadhari, tahadhari kweli kweli. Kwa nini? Ana maarifa, na ni kanuni, maarifa mengi humfanya mtu awe na hofu, kwa sababu maarifa hutia ndani yako hofu juu ya vitu. Maana yake ukiwa na maarifa kwa ajili ya Mungu utakuwa na hofu ya Kumcha Bwana maana yake ni kulihofu jina lake. Ndio maana ya kumcha Bwana. Sasa huwezi kuwa una hofu ya Mungu kama huna maarifa ya Roho. Na ndio maana umekuwa na hofu ya shetani kwa sababu una maarifa ya shetani. Unamfahamu sana shetani. Chochote kikitokea tu itakuwa ni shetani. Hapa ni shetani. Hata kama sio shetani, nasema huyu ni shetani. Ukisikia tu kitu kimedondoka kwenye bati, wameshaanza. Kumbe wala hata hamna. Ni kwamba jua liliwaka usiku mchana kucha, hasa bati lilikuwa limefaje? Limepanuka. Hasa usiku linaanza kujirudi. Unasikia tu kaka kaka. Unasema tayari umeshaanza. Sio ashaanza. Umeipata wapi hiyo wameshaanza? Na hali ya kwamba ni issue tu ya kisayansi kwamba hilo bati mchana mzima jua limepiga, limepiga, hasa usiku kuna umande linarudi. Linaporudi linapiga kelele. Unasema tayari umeshaanza, umeshaamka sasa. Katika jina la Yesu umefahamu, katika jina la Yesu napiga, navunja, na hadi unamvunja nani? Lakini kwa nini ndani yako una maarifa yamekutia hofu, unamfahamu shetani kuliko Mungu? Maandiko yasema wamjua Mungu wao watakuwa na amani. Maana yake ukimjua Mungu kuna amani ndani yako, hakuna lolote la kutisha kwa sababu uko salama. Nakwambia ukiwa unamjua Mungu kuna amani, hata kama ungepita mahala pakoje una amani. Kwa nini? Kwa sababu uko salama, kwa sababu kuna Mungu yuko ndani yako. Maandiko yasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Mtu mwenye amani anayemjua Mungu, hata kama angepita kwenye changamoto kiasi gani, hata kama maji yalikuwa mengi kiasi gani, anajua siwezi kugharikishwa kwa sababu yuko pamoja na mimi. Hata kama angeona moto unawaka, anasema hauwezi kuniunguza, maana yuko pamoja na mimi. Hata kama angeona jeshi limejipanga kinyume na yeye, haogopi. Kwa nini? Anamtumaini Mungu. Ndiyo maana lazima uanze kuwekeza ndani yako. Tafuta maarifa ya mapenzi yake. Usijifunze kila kitu. Ukiona hiki, hiki sio size yangu, achana nacho. Tafuta kile ambacho unaona hiki kitanisaidia. Lazima tujifunze, lazima tutafute maarifa ya mapenzi yake. Kuna mapenzi makamilifu ya Mungu na kuna mapenzi yasiyo makamilifu ya Mungu. Sio vitu vyote wanadamu wanafundishwa vimetoka kwa Mungu. Vingine wanafundishwa wanadamu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ukitaka ibada inoge, yaani mtu aseme, yaani leo nimetoka ibada, yaani ili uone ibada imechangamka, na unakuta watu wamechangamka. Kuna vitu vyao wanavihitaji, anza kuviongea, utasikia mtu akiti hakikaliki yani. Anasema ise, leo mchungaji amehubiri, hajahubiri. Hiyo hajahubiri. Ila watu ukianza sasa, ameniboa leo. Anaongea tu ile kitabu neno, yani haongei vitu vingine kabisa. Hiki ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndiyo mahala Mungu anataka ukae pale. Kwa sababu ukitoka pale unakuwa dhahabu safi. Achana maneno. Mtume Paulo anasema hivi, katika kuhubiri kwangu hakukuwa kwenye maneno yenye kushawishi akili za watu. Kuna mahubiri yanayoshawishi akili za watu. Kwa mfano, mtu anataka mtoe sadaka. Unajua hata kama huna utaitoa. Kuna mahubiri yatahubiriwa kwa sababu anataka leo watu watoe sadaka, ana mpango wake. Anasema mambo hayakuja vizuri, sasa leo niingie na gia fulani. Anakuja na ujumbe, lakini ujumbe ana target sadaka. Watu wanasema ese, yaani kabisa ese. Amna. Ni ujanja tu wa mtu. Na hayo mambo yako mengi. Leo hii watu wengi, wachungaji wengi, watumishi wa Mungu wengi, manabii walio wengi wanaangalia watu wa nini wanachokihitaji, ndicho wanachoteka. Sicho.